Moja kati ya platform ya kuaminika kwa sasa na kupima ukuaji wa kisanaa na fanbase kwa wasanii ni mtandao wa YouTube. Watanzania wengi wanafuatilia platform hii ambayo ni rahisi kutumia na kupata kazi ya msanii wao pendwa kwa haraka na kwa wakati mara tu anapotambulisha na kuachia rasmi. Leo kwenye E-Trending ya Rick Media tumekusogezea top 5 ya wasanii wa kike wanaoongoza kwa jumla ya watazamaji wengi zaidi katika channel zao za YouTube. Tutaz count down kuanzia nafasi ya 5 hadi nafasi ya kwanza. Mimi naitwa Kide the Best, asante sana kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15, ikiwa ni simu mpya kabisa kutokea Tecno yenye kamera fresh kabisa nzuri kwa ajili yako, kioo fulani chenye uwezo mkubwa sana wa HD kuangalia picha, kuangalia videos na vitu kai. So unaweza ukacheck nao sasa hivi Tecno kupitia simu yao mpya kabisa uweze kuipata na kuimiliki Tecno Camon 15. Wao pia ni wadhamini wa E-Trending ya Rick Media wakishirikiana na Dropzone Technology ambao hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta nzuri kabisa kwa ajili yako. Unaweza kuingia Instagram account yao kuweza kuangalia bidhaa zao na vifaa vyao vizuri kabisa kwa ajili ya kompyuta yako na laptops kali kwa ajili yako. Pia Instagram wanatumia Dropzone TZ. So ingia pale, angalia nini uweze kuwa follow na kuweza kuchagua ipi itakuwa ni fresh na ambayo inakufaa wewe pia. Wote kwa pamoja wanasababisha e-trending ya Rick Media kama kawis, kama kawa cha kufanya niwe kusubscribe YouTube channel yetu. Tunatumia Rick Media ama platform zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter @rickmediatz. Leo tumekusogezea hii list ya wale wasanii wa kike watano. Tunafahamu kwamba moja kati ya kitu kigumu sana kwenye industry yetu kwa kibongobongo ya burudani hususan music ni swala zima la kupata wapeperusha bendera wengi zaidi wa kike. So wachache waliopo na wanaowakilisha kiukweli, hatuna budi kujivunia yale ambayo wanakuwa wanayafanya kwa sababu wamekaza ile kinoma noma. Tunafahamu wapo wachache, lakini kwa uchache wao pia wanafanya mambo makubwa sana na tunafahamika nini na kila kitu kinaenda poa na Bongo Flava inazidi kufanya vizuri na kutusua nje ya mipaka yetu, au vipi? So list inaenda kama ifuatavyo. Tunaanza na nafasi ya 5. Huyu ni msanii ambaye ni mpya kabisa aliyeweza kutambulishwa akiwa na mwezi mmoja tu. Alifanya mambo mengi sana na kuweka rekodi mbalimbali. Naye katika listi ya wale wasanii watano wa kike ambao channel zao zimetazamwa zaidi na zaidi kutokea Tanzania, basi amekuwa blessed kuingia katika listi hii. Msanii anayefahamika kama Zuchu kutoka lebo kubwa kabisa Afrika Mashariki kutoka Tanzania, WCB Wasafi, ambapo chaneli yake ya YouTube ilianzishwa mnamo tarehe ya 29 Januari 2019 akiwa na subscribers wapatao 153,000. Anashikilia nafasi ya 5 akiwa na watazamaji zaidi ya 9,795,999. Huenda akawa ni moja kati ya wasanii ambao wameweka historia ya kuingia katika listi kama hii ndani ya muda mfupi zaidi mara baada ya kutambulishwa rasmi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na video 5 za Zuchu ambazo zimetazamwa zaidi, wimbo wa kwanza ni Wana ukiwa na watazamaji milioni 3.1, wa pili ni Kwaru ukiwa na milioni 1.9, lakini video ambayo imetazamwa zaidi pia kwa Zuchu ni audio ya wimbo wa Ashua aliyomshirikisha Mbosso ukiwa na watazamaji zaidi ya 948,000. Wa nne ni Hakuna Kulala ukiwa na watazamaji 800,000, na watano ni Mauzauza akiwa ameshirikiana na Khadija Kopa ikiwa ni audio hii ikiwa na wasikilizaji ama watazamaji zaidi ya 652,000. Hongera sana kwa Zuchu. Nami sina budi kuendeleza listi katika nafasi ya 4 tukiwa tuna countdown. Anashikilia mwanadada Rubby akiwa na subscribers wapatao 87.5, ambapo chaneli yake ilianzishwa mnamo Oktoba 26 mwaka 2016 na ana jumla ya watazamaji views wapatao milioni 10,363,546. Umeona? Na kwa Rubby video 5 ambazo zimetazamwa zaidi katika chaneli yake ya YouTube ni pamoja na wimbo wa Niwaze akiwa amewashirikisha The Mafik ukiwa na watazamaji milioni 3.7, lakini pia Ntade ukiwa na watazamaji wapatao milioni 3.6, Alele ukiwa na watazamaji milioni 1.1, lakini pia kuna audio ya wimbo wa Ntade pia ukiwa na watazamaji 525,000. Lakini ya mwisho kabisa ni ngoma ya Chelewa aliyomshirikisha Kusa ikiwa na watazamaji wapatao 377,000. So Rubby anakamata nafasi ya 4 tukicount down wale wasanii wa kike watano ambao wanaongoza katika listi hii hapa hivi ya video zao kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Namba 3 katika ku count down ni mwanadada Maua Sama, moja kati ya wadada ambao wamekaza sana na wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki Bongo Tanzania. Tunafahamu kwamba Maua ameweza kutoa hits mbalimbali, so ni moja kati ya wadada ambao wana fan base kubwa ile kinoma noma wanapozungumzia wadada ambao kiukweli wamefanikiwa kuteka kundi kubwa sana.
La mashabiki Tanzania na waliofanikiwa zaidi katika kupasua mipaka nje ya Bongo na kutangaza ama kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania. So Maua Sama akiwa na subscribers wapatao 194,000, ambapo chaneli yake ikiwa na miaka zaidi ya 5 hivi inaelekea miaka 6 kwa sasa. Imeanzishwa Januari 16 mwaka 2015 na akiwa na jumla ya watazamaji wapatao milioni 26,460,345,000. Hii imekuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo imemfanya Maua Sama pia kuingia katika listi ya wale wasanii wa kike watano ambao chaneli zao zimeongoza kabisa kwa watazamaji wengi zaidi. Si mbaya kama tukitazamia zile video tano ambazo zimetazamwa zaidi katika channel ya Maua Sama, of course YouTube channel. Wa kwanza kabisa ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana sana sana, na huu ni wimbo ambao umeacha kabisa historia kwenye historia ya muziki wa Maua Sama, naye pia ameshakiri hilo. Ni wimbo ambao amemshirikisha Hanstone unaofahamika kama Iokote, ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 18. Umeona, ndani ya mwaka mmoja tu. So unaweza kaangalia pia mafanikio makubwa sana ambayo pia ulimletea wimbo wa Iokote ukiwa kwenye nafasi ya kwanza kabisa kwenye zile ngoma ambazo zimefanya vizuri kupitia YouTube channel ya Maua Sama. Lakini pia wimbo wa pili ni Iokote Audio, umeona, ambayo iliweza kupata watazamaji zaidi ya milioni 2.4. Can you imagine? Hiyo ilikuwa ni audio tu ambayo iliweza kusepa ile kinoma noma. Lakini pia kuna wimbo wa Maua Sama ambao amemshirikisha Ben Pol unafahamika kama Amen, ukiwa na watazamaji milioni 1.1, na nafasi ya nne ni hapo wimbo wa Maua Sama unaitwa Nakuelewa, ukiwa na wasikilizaji na watazamaji jumla ya wapatao 941,000. Na nafasi ya tano ni wimbo wa Niteke official music video ambayo imepata watazamaji zaidi ya 927,000 na kumfanya Maua Sama basi kukaa kwenye nafasi ya tatu, tukiendelea ku count down zile nafasi tano kabisa za juu kwa wale wadada ambao wameweza kupata watazamaji wengi sana kupitia platform kubwa kabisa ambayo inatumika sana sana kibongobongo inayofahamika kama YouTube. So nafasi ya pili kwa wasanii wa kike ambao wametazamwa zaidi kupitia YouTube channel zao anashikilia mwanadada Vanessa Mdee, mmoja kati ya wadada ambao walipeperusha bendera mapema sana na walifanikiwa sana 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 kutangaza muziki wa Tanzania siku mingi, yani waliweza kufanya vizuri pia na wanazidi kufanya vizuri mpaka leo. Vanessa na zaidi ya subscribers wapatao 229,000 na chaneli yake ikiwa na zaidi ya miaka 9 mpaka sasa ikiendelea kufanya vizuri pia. Ilianzishwa Oktoba 11 mwaka 2011 na ina jumla ya watazamaji wapatao milioni 34,394,982. Unaweza ukaona zaidi ya milioni 34, umeona? So ni kitu kikubwa sana kwa Vanessa Mdee akiwakilisha katika nafasi ya pili kwa wale wasanii wa kike ambao wametazamwa zaidi video zao kupitia YouTube channel zao. So Vanessa Mdee video zake tano ambazo zimefanya vizuri zaidi na kuwa na watazamaji wengi sana katika mtandao wa YouTube ni pamoja na video ya wimbo wa Wet aliyomshirikisha Jinako ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 3.8. Lakini pia wimbo namba 2 ambao umefanya vizuri katika YouTube channel ya Vanessa Mdee ni wimbo wa Juu akiwa ameshirikiana na ex wake those days bana, anaitwa Juma Jux au vipi, ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 3.5. Wimbo ambao umefanya vizuri wa tatu kwa Vanessa Mdee ni wimbo ambao ameshirikisha KO kutokea South Africa, wimbo unaofahamika kama Nobody But Me ukiwa na watazamaji milioni 3 5 years ago, zaidi ya miaka 5 iliyopita au vipi. Lakini pia wimbo wa Kisela aliyomshirikisha Mr P pia kutokea Nigeria ukiwa na watazamaji wapatao milioni 2.6, na wimbo wa mwisho ni wimbo wa Cash Madam akiwa amesimama yeye mwenyewe Vanessa Mdee ukiwa na watazamaji wapatao milioni 2.4. Na hii inamfanya Vanessa Mdee kusimama kwenye nafasi ya pili akiwa anashikilia nafasi ya pili kwa wasanii wa kike Bongo Tanzania wanaoongoza kwa channel zao za YouTube kuwa na watazamaji wengi zaidi. Najua wengi wanatamani kufahamu kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza sina budi kumtaja yule mwanadada ambaye amefanya vizuri na ameendelea kufanya mazuri zaidi. Inaonekana ukuaji wake wa mziki unaendelea kufanya vizuri kila uchao. Amekuwa ni msanii ambaye ameendelea kufanya vizuri ile kinoma noma, sio ndani tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukubwa wake pia nafikiri ilikuwa ni nyota tu, kwa sababu alianza kufahamika nje ya mipaka katika kushiriki mashindano fulani makubwa sana na kumfanya yeye kuja kuwa superstar na nini. So nafikiri mwanzo wake ulikuwa mzuri ile kinoma noma. Nandy akiwa na subscribers wapatao 394,000 kupitia mtandao wa YouTube na chaneli yake ikiwa na zaidi ya miaka 4 mpaka sasa, ikiwa imefunguliwa Julai 5 ya mwaka 2016, Na anashika katika nafasi ya kwanza akiwa na watazamaji jumla wapatao milioni 58,930,000. Umeona eh? So ni milioni 58, umeona, so ni kitu fulani kikubwa sana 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 kwa the African Princess aka Nandy. Acha nikupe video tano za Nandy ambazo zimetazamwa zaidi kupitia YouTube channel yake. Katika kitu ambacho mi pia kimeni surprise ni wimbo wa Ninogeshe, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa ni pendwa sana, ambazo zilitembea sana kitaani. Ni wimbo Ninogeshe ndo ambao unaongoza kuwa na views nyingi zaidi katika YouTube channel ya Nandy ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 12. Na wa pili ni wimbo wa Kivuruge, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa nzuri sana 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 na uandishi wa Jay Melody bana. Wimbo wa Kivuruge ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 10 pia. Na nafasi ya tatu ni Nikumbushe cover song ya Nandy, umeona, ambaye aliweza kuifanya ikiwa ni gospel fulani hivi, umeona, so yenyewe ina watazamaji zaidi ya milioni 5.8 kupitia YouTube. Nafasi ya nne ni wimbo wa Wasikudanganye wa Nandy pia official video ikiwa na watazamaji wapatao milioni 4.5, ilikuwa ni miaka miwili iliyopita. Na nafasi ya tano kabisa kwa Nandy ni wimbo wa Kiza Kinene alioshirikisha Sauti Sol kutokea Kenya, so ukiwa na watazamaji wapatao milioni 4.4. Nandy amezidi kufanya vizuri sana kwa sababu ukiendelea kuangalia video zake huku chini pia zimezidi kufanya vizuri sana, nyimbo kama Aibu, Hazipo na nyimbo nyingi sana ambazo kiukweli zimepata watazamaji wengi wasiopungua chini ya milioni kadhaa kwa kila nyimbo. So Nandy anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na watazamaji ama views kwa ujumla wapatao milioni 58. So kwa haraka haraka ni kwamba Nandy anasimama kwenye nafasi ya kwanza, namba 2 anashikilia Vanessa Mdee, namba 3 anashikilia Maua Sama, namba 4 ni Rubby na namba 5 ni ingizo jipya kabisa anayefahamika kama Zuchu. Msanii gani mwingine wa kike ambaye unaona hatua zake ni nzuri pia na mwanzo wake si mbaya, ambaye unajua kwamba baada ya huu mwaka kuisha ama mwishoni mwa huu mwaka pia anaweza kaingia katika listi kama hizi kutokana na fan base kubwa anaendelea kuitengeneza, si mbaya kama ukaacha hapo chini comment kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media ama kupitia platform zetu Instagram, Facebook and Twitter @rickmediatz. Asante sana kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15, simu mpya kutokea Tecno, kamera kali kabisa, kioo cha kijanja. Pia usisahau pia kwa ndugu zetu wakali kabisa wa laptops pamoja na kompyuta, hawa ni wauzaji wanaofahamika kama Dropzone Technologies. Pia unaweza kuwacheki Instagram, wanatumia Dropzone TZ. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. This is E Trending baby, I'm out here.